Na huu mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC Karim Khan amesema mahakama za kimataifa zimeshindwa kuzuia ukatili katika miongo mitatu ya mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Khan ametoa kauli hiyo wakati waziri wa mambo ya kigeni wa Rwanda Olivier Nduhungirehe akisema nchi yake haiogopi kutengwa kutokana na kuhusishwa na vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi zaidi ni kutoka kwa Angela Mdungu.
Katika mahojiano aliyofanya na shirika la habari la AFP akiwa ziarani mjini Kinshasa, mwendesha mashtaka wa mahakama ya ICC Karim Khan amekiri kuwa mfumo wa haki wa kimataifa umeshindwa kukomesha ukatili mashariki mwa Kongo. Khan amebainisha kuwa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC ambayo imeshawahukumu watu watatu kwa kuhusika na ukatili mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kufanya uchunguzi kuhusu uhalifu zaidi kwenye kanda hiyo. Ameonyesha kuunga mkono pendekezo la serikali ya Kinshasa ya kuunda mahakama maalumu kwa ajili ya Kongo, pendekezo lililopangwa kujadiliwa mwezi Aprili katika mkutano wa kimataifa katika mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo yakijiri, meya aliyeteuliwa na kundi la M23 katika mji wa Goma, Julien Katembo, amesema mipango ya kuhakikisha kuwa hali inarejea kuwa ya kawaida katika mji huo inaendelea.
Nous sommes en train de travailler progressivement,
Tunafanya kazi hatua kwa hatua ili kuleta amani katika eneo la Goma. Makusudi makubwa ni kuleta utulivu katika jiji hili lililoharibiwa na mapigano kati ya jeshi la Kongo na waasi.
Doucement.
Kulingana na Umoja wa Mataifa, mapigano hayo yameshasababisha vifo vya zaidi ya watu 3,000. Na huko nchini Rwanda, waziri wa mambo ya kigeni Olivier Nduhungirehe amesema nchi yake haihofii kutengwa kutokana na kuhusishwa na vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Nduhungirehe amesisitiza kwamba kamwe Rwanda haitoyumbishwa katika suala zima la kuilinda mipaka yake. Kauli ya waziri wa mambo ya kigeni ya Rwanda imetolewa baada ya Uingereza kusema Jumanne kuwa inasitisha misaada kwa Rwanda, huku Marekani ikimwekea vikwazo waziri mmoja wa serikali ya Rwanda kutokana na serikali yake kuhusishwa na mzozo wa Kongo. Kuhusu vikwazo hivyo na kusitishwa kwa misaada, waziri wa mambo ya nje wa Rwanda amesema mazungumzo yoyote na vikwazo dhidi ya nchi yake havitaizuia kuilinda mipaka na watu wake.